Jambo mpenzi mtazamaji, nawakaribisha nyinyi nyote kwa kipindi chetu cha leo. Wiki iliyopita ama video wiki iliyopita tuliangazia tanakali za sauti, na natumai ulisoma tanakali mbalimbali za sauti, na angalau kwa sasa una mfano mmoja ama mbili ama tatu kuhusu tanakali za sauti. Kwa hivyo leo Mungu ametujalia tumeona siku nyingine leo tutaangazia nahau kwa kina, tujue nahau ni nini na tujue mahali ambapo tunafaa tutumie nahau. Kwa mfano tu, nahau unaweza tumika wakati unaandika insha bora na wakati wa mazungumzo. Kama sasa hivi nazungumza, ukiwa kwa hafla fulani, unaweza tumia nahau kwa kiwango chako ili wasikilizaji waweze kukuelewa zaidi na kuboresha uzungumzaji wako. Natumai kipindi cha leo kitanoga sana na kitakuwa yenye manufaa kwako mtazamaji. Kwa hivyo leo tunaangazia nahau, tunaangazia nahau. Nahau ni nini? Nahau ni nini? Kwa hivyo nahau ni tamko lolote lenye maana maalum ya kutoa maadili. Ni tamko lolote lenye maana maalum ya kutoa maadili. Kwa hivyo nahau ni maneno ambayo yana maana fiche. Maana ya nahau haiwezi toka waziwazi. Kwa hivyo kuna maneno fiche pale ndani. Nahau nzima ni maneno fiche. Na bila shaka mifano mingi ama mifano mingi ya nahau huwa tu maneno mawili peke yake na yana maana nzito sana. Kwa hivyo leo tunaangazia nahau. Nataka tujue nahau mbalimbali na tujifunze kuhusu nahau. Angalau ukizungumza na hadhira unaweza kutumia nahau, ama ukiandika insha yako unaweza tumia nahau. Kwa hivyo tunaenda tu kwa mifano za nahau, mifano mbalimbali za nahau. Ya kwanza, piga misanda. Piga misanda. Kwa hivyo piga misanda ni kutembea hatua ndefu ndefu. Piga misanda ni kutembea hatua ndefu ndefu, haswa wakati una kimbilia kitu. Tuseme kuko karibu mvua, kuko karibu kunyea, unatoka, unapiga hatua ndefu ndefu ili usilowe maji. Mfano mwingine, piga milundi. Piga milundi ni kutembea kwa miguu. Kwa mfano, nilipokuwa nikienda uwanjani, nilipiga milundi. Kwa hivyo kupiga milundi ni kutembea kwa miguu. Mfano nyingine, kula mtu kivuli. Kula mtu kivuli. Kula mtu kivuli inamaanisha tu kujifanya mzuri kwa mtu, kwani sivyo. Unajifanya mzuri. Kwa mfano, hii mfano inaweza tumika haswa wakati mtu anataka kitu, anataka usaidizi kutoka kwako, atakuja kwako alafu akueleze ya kwamba ukinipa msaada ambao nataka, nitakusaidia kwa chochote. Huwa anajisemea vizuri, anasema vizuri, anaongea kwa upole, kwa unyenyekevu zaidi, lakini baada ya kukipokea kile alichokitaka, utajionea kitakachotokea mwishowe. Utapata kwamba yale ambayo alikuwa anasema yote ni vigumu kutekeleza. Mfano nyingine ni kula yamini. Kula yamini ni kuapa. Kula yamini ni kuapa, kuhapa. Kwa Kwa hivyo pale kotini mtu anakula yamini, anaapa ya kwamba, utaona anainua Biblia alafu anasema na apa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii itakuwa ya ukweli na ukweli mtupu. Kwa hivyo hapo ni kula yamini. Mfano nyingine, hana udole. Hana udole ni kumaanisha hana nguvu. Hana udole. Kwa mfano unaweza sema nilipokuwa nikiogelea, nilikosa kuwa na udole. Inamaanisha sikuwa na nguvu. Mfano nyingine, eleza msengere msengere. Eleza msengere msengere. Kwa hivyo hii mfano unaweza sema pia eleza msengere msengere ama eleza bayana. Eleza bayana. Kwa hivyo hii ni kueleza ama kusema kwa wazi. Kusema kwa wazi. Na pia unaweza tumia neno parawanja. Eleza maneno peupe, mambo yajulikane wazi wazi. Mifano mingine, piga bismilahi. Piga bismilahi ni kuomba dua njema. Nilipiga bismilahi inamaanisha ni kuomba dua njema. Mfano nyingine, vimba kichwa. Vimba kichwa, kukaidi mambo. Kukaidi mambo. Kwa mfano unaweza tumia kwa sentensi, yule mvulana amevimba kichwa. Maana yake bila shaka ni kukaidi mambo. Mifano mingine, kuheshimu kope. Kuheshimu kope. Umejua kope ni nini? Watazamaji, umejua kope ni nini? Kope ni nyuzi ambazo zinapatikana hapa sehemu ya macho. Kuna kope na mboni. Kuna kope na mboni. Kwa hivyo ukiheshimu kope inamaanisha ni kulala. Kwa hivyo ukiheshimu kope inamaanisha bila shaka ni kulala. Mifano mingine, piga kijembe. Piga kijembe inamaanisha sema mtu kwa mafumbo. Kusema mtu kwa mafumbo. Kwa hivyo kuna wakati mwingine wengine wamependa kuzungumzia watu wengi, watu. Alafu unapata ya kwamba hautapatwa waziwazi, maana unaongea kwa mafumbo, ili asiweze kupata yale maneno. Kwa hivyo ni kupiga kijembe, ni kusema mtu kwa mafumbo. Panga njama. Panga njama. Kupanga njama ni kufanya mkutano wa siri wenye nia mbaya. Kwa mfano, hautaki mkutano wako ijulikane na yeyote. Kwa hivyo utaweka iwe siri ili watu wengi wasijue kile ambacho ulikuwa unataka kufanya, ama kile ambacho unataka kufanya kwa hiyo mkutano ambao umeiandaa. Mfano mwingine, panga enda mvanga. Enda mvanga ni kuwa na kasoro ama kuharibika. Kwa mfano katika sentensi unaweza tumia baada ya kulima mambo yalienda mvanga. Kwa mfano uliharibikiwa tu. Kwa mfano baada ya kulima na kufanya shughuli zote za shambani, uligundua ya kwamba yale ambayo ulifanya yote pale shambani yaliharibika, kuenda mvanga. Mfano mwingine ni fyata ulimi. Fyata ulimi. Kwa hivyo ukiambiwa ya kwamba fyata ulimi, wengi wanafanya hivi. Kwa hivyo kufyata ulimi ni kufanya nini? Ni kunyamaza bila shaka. Utaona wengi wanafanya hivi. Kwa hivyo hiyo ni kufyata ulimi, inamaanisha kunyamaza. Mfano inayofuata ni tia mbungi miguu. Tia Mbungi miguu, kutotulia kwenye mwendo. Kutotulia kwenye mwendo. Mfano mwingine, kata nguo. Kata nguo ni kununua nguo. Sio kukata ile kuchukua nini, kuchukua wembe ama nini kukata nayo hivi, lakini ina maana fiche, ile neno lina maana fiche. Kata mbungi miguu, kukata nguo, kunradhi. Mfano inayofuata ni fanya kiwi. Fanya kiwi. Kufanya kiwi ni kufanya nini? Inamaanisha nini? Pata matatizo ya kuona. Pata matatizo ya kuona. Kwa mfano, wakati uko karibu kusinzia, utapata ya kwamba utapata tatizo kwa kuona. Ama ukiwa umelala, kwa mfano ukiwa umelala ama uwe na maumivu kwa sehemu ya jicho ama macho, utapata ya kwamba unapata ugumu sana kutazama kitu. Mfano inayofuata, kwenda mrama. Mambo yalienda mrama. Ukisikia mtu anazungumzia mambo yalienda mrama, bila shaka mambo yalimharibikia, Mambo yalimharibikia. Mfano mwingine ni kupigwa kalamu. Kupigwa kalamu. Kupigwa kalamu bila shaka inamaanisha kuachishwa kazi. Kuachishwa kazi. Kwa mfano katika sentensi, rafiki yako anaweza kuelezea ya kwamba nilipigwa kalamu baada ya kuchelewa kazini. Inamaanisha aliachishwa kazi. Vile vile pia unaweza tumia kumwaga unga. Kumwaga unga pia ni kuachishwa kazi. Shusha hadhi. Kushusha hadhi ni kupoteza heshima. Kushushwa hadhi. Kuna wengine wakiongea hadharani, wakiwa wanazungumzia wengine, wanaramba mtu kisogo, huwa unapata ya kwamba anamshusha mwingine hadhi kwa maneno mengine ambayo yanasema ambayo hayana msingi ama sio ya ukweli kabisa. Sio ya ukweli kabisa. Kuna nahau fulani pia nimetumia hapo kwenye mazungumzo, kuramba mtu kisogo. Kuramba mtu kisogo ni kumsema mtu kisirisiri, Unamsema kisirisiri, lakini sio kwa nia nzuri, ni kwa nia mbaya. Si kwa nia nzuri, ni kwa nia mbaya. Pia mfano inayofuata ni shika hatamu. Shika hatamu. Kushika hatamu ni kuongoza. Kwa mfano, baada ya gavana wetu kuapishwa alishika hatamu. Kushika hatamu ni kuongoza. Kushika hatamu bila shaka ni kuongoza. Mfano inayofuata, kanyaga chechele. Kanyaga chechele. Kukanyaga chechele humaanisha kupotea njia. Humaanisha kupotea njia. Mfano katika sentensi nasema, tulipokuwa tukitembea msituni kuangua ndege tulikanyaga chechele. Inamaanisha kupotea njia. Mfano inayofuata, ona gere. Kuona gere ni kuona wivu. Kuona gere ni kuona wivu. Mfano inayofuata, salimu amri. Salimu amri bila shaka inamaanisha kukubali kushindwa. Kukubali kushindwa. Kwa mfano, kwa kitendo fulani fulani tu unaweza fanya nini? Unaweza salimu amri kwa sababu hauna uwezo wote. Kila juhudi umetumia haijazaa matunda yoyote. Kwa hivyo kila ambacho kimesalia ni kusalimu amri, ni kusalimu amri. Mfano inayofuata, tia uso matuta. Tia uso matuta inamaanisha amaki au kasirika. Mtu anavimba, unaona ametia Uso matuta ni kukasirika bila shaka. Kwa mfano naweza sema kwa sentensi, mbona hilo jambo ndogo limekufanya utie uso matuta? Bila shaka ni kumaanisha tu ni kukasirika. Ramba kisogo. Hii nilizungumzia kwa mfano fulani. Ramba mtu kisogo ni kumsengenya. Kuramba mtu kisogo ni kumsengenya. Unamsemea vibaya tu. Unamsemea vibaya. Kumramba mtu kisogo. Na nimegundua ya kwamba ukisema mtu vibaya, bila shaka hauwezi kuwa sehemu ile. Huyo mtu ambaye unamsemea, unazungumza kumhusu, hatakuwa sehemu hiyo, maana bila shaka akiwa kutakuwa na vita. Kutakuwa na vita bila shaka. Kukuna kichwa, kukuna kichwa. Kwa hivyo kukuna kichwa inamaanisha nini? Kufikiria sana. Umeulizwa swali, unafikiria, piga taswira, kile ambacho unajaribu kufikiria. Kwa hivyo kukuna kichwa bila shaka ni kufikiria. Mfano mwingine, panda bei. Kupanda bei. Kupanda bei bila shaka inamaanisha kuongezeka hadhi au umaarufu. Kuna kula yamini ni kuapa. Bila shaka tulishazungumzia hiyo mfano. Ota mbawa. Ota mbawa ni kutoweka. Maana unapenda kutembea huku na kule. Hauwezi patikana kwa sehemu moja. Umeota mbawa. Mfano katika sentensi, kaka yule siku hizi ameota mbawa. Inamaanisha amependa kutembea tembea. Amependa atulii sehemu moja, atulii sehemu moja. Na leo mfano ya mwisho kabisa ni kulaza damu. Kulaza damu. Kwa hivyo kulaza damu bila shaka humaanisha kuwa mzembe ama kuwa na uvivu. Kuwa mzembe. Kwa mfano, mwanafunzi yule siku hizi anapenda kulaza damu. Inamaanisha tu anapenda kuzembea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hilo ndio somo letu la mwisho, na tumeangazia kuhusu nahau, tukajua mifano ya nahau, mifano mbalimbali ya nahau. Na natumai umetoka na mawili machache, umetoka na mengi, mifano mingi tu. Kwa hivyo tupende kutumia nahau tukizungumza, tupende kutumia nahau tukizungumza. Kwa wanafunzi watahiniwa ama wanafunzi wa vidato vingine ama gredi mengine, tutumie nahau kwa kuandika insha bora. Tutumie nahau kwa kuandika insha bora ili insha zetu ziweze kuvutia msomaji. Na bila shaka ikivutia msomaji utapata alama nyingi, na hiyo itachangia wewe kupata alama nzuri kwa Kiswahili. Na pia nahau utainiwa, nahau bila shaka pia utainiwa. Kwa hivyo kuwa makini pale, andika mifano za nahau, alafu uwe nazo. Unaweza tainiwa, unaweza ulizwa kwa mtihani na uweze kutoa jibu mwafaka. Ukitoa jibu mwafaka bila shaka utakuwa umepata swali hilo. Kwa hivyo ningependa uandike ujumbe fupi pale chini baada ya kutazama video hili, kile ambacho unataka nifanye zaidi ama unataka tuzingatie nini, tuangazie nini kwa kipindi kijacho, ili angalau niweze kuwaelezea mengi kuhusu lugha ashirafu. Kwa sasa sina mengi ila kuwatakia kila laheri.